Nivyenu wimbahu. Abaroma barula, babirwatsi barula, babirwatsi barula, ye khulimenyayo, ye khulimenyayo. Bwana Yesu asifiwe. Makelele, rudi hapa tukae chini. Yesu isominya. Nataka nizungumze mpaka na watoto wenye wako nje. Bwana Yesu asifiwe. Ibada leo ni ya wama. Amen. Mwanitibashet. Unaheri yule mwenye alitoa fungu la 10 Jumapili iliyopita. Kwa sababu nataka video live video, napendanga unatembea pole pole. Uhakikishe uonyeshe watu Mrs. Pastor yuko wapi? Ako wapi? Hadumbole mama Sumuli aliye na. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mtumishi mmoja kwa Biblia anaitwa nani? Simoni. Nani amesema Simoni? Ha? Anaitwa nani? Ha? Ha? Na alikuwa na mke anaitwa nani? Sema Delilah. Mke wa Simoni aliitwa nani? Delilah. Ha? Si unaona mnajua? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Mke wake aliitwa nani? Delilah. Sema amen. Na tunaposoma maandiko inasema Delilah alikuwa anampenda mume wake, si ndio kweli? Na Delilah alikuwa amekuja kwa Simoni ina mission. Sema mission. Halo? Alikuja kwa Simeoni, anaitwa nani? Simpson. Hapo hiyo jina Samson. Kwa mission, sema mission. Sema amen. Wewe ulienda kwa mume wako kwa mission gani? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alikuwa na mission fulani, si ndio kweli? Na mission ya Delilah ilikuwa ya kwamba ni kufanya nini? Kunyoa nani? Ili mission ya Delilah ilikuwa ya kwamba wajue nguvu ya Samson iko wapi. Kuna mtu ako hapa mission ambaye alitafutia boyfriend wake, aliona boyfriend wake ako na pesa, so akaamua kuoleka kwa sababu ya nini? So siringitiwa khadamu amwibili shikalini ono. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yizominywe. Na mimi niliwaambia kwamba washirika wa Mukuru, unapooa mzee usioe mke kwa sababu ako na shape. Ndio sikia huko kwetu kuna mwingine anaitwa shape. Shape. Usioe kwa sababu ya nini? Ya shape. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambia kuna upendo mara ngapi? Upendo wa kwanza. Ai, shida ya Mukuru mnasahau haraka sana. Na hii ni injili nilikuwa nataka nipite mara moja kwenye kutukubika ibendera kumukhama diba khutsi. Alisha lo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu izominywe. Ukhabe silingi khumwile na Yesu izominywe. Kwa hivyo nikwambie kuna upendo mara ngapi? Ya kwanza. Upendo mara ya kwanza. Eh? Aseka anapenda hii nini? Halo? Anapenda nini? Huyu ni nani? Mrs. Simama mama. Unaona vile umekuwa smart kuliko wote. Pia Aseka anapenda. Sasa upendo wa mama na wa ngoma inatoshana? Eh? Inaingiana? Sema amen. Aseka Mama yake pia anafanya nini? Upendo wa mama na wa mke wake unafanana, lakini hii ni vitu vingapi? Anapenda redio yake kwa nyumba, shikani mkono. Pia anapenda mama hanuchi abudu ndio anapenda nani? Bwana Yesu asifiwe. Now nataka tuache upendo wa na upendo wa, lakini kuna watu wameweka mistari ya mbele ngoma kwa nyumba, wameweka system. Hata mimi nilikuwa napenda system. Na hula idumba munzu. Mpaka mama ananiambia na hapa kunaenda namna gani? Kuna watu wanapenda music kwa nyumba. Iwepo ipatikane imechomeka, hiyo nyumba akukaliki. Tuambie na ukweli. Akukaliki kwa sababu gani? System imefanya nini? Unasikia all in my properties. Napenda muziki yangu kwa nyumba. Shikani ndio leo. Sasa anaacha upendo wa mama, anaweka kwa muziki. Anaacha upendo wa mzazi, anaweka kwa muziki. Sema amen. Afadhali achukue muziki apeleke kwa fundi, lakini watoto walale. Mama nyumbani asipande mahindi, lakini muziki kufanya nini? Kulimuno kweli. Kulimuno kweli. Bwana Yesu asifiwe. Now, nataka tuzungumze kwa sababu ya ama kwa njia ya siri ya upendo ambao unataka kuongelea ni upendo wa nani? Mami, mimi ningependa nitembee na wewe, mbona unakaa haraka? Nataka tuongee upendo wa nani? Wa mke. Sema amen. Maana upendo wa mke uko tofauti na upendo wa mama. Upendo wa mke uko tofauti na music kwa nyumba. Sema amen. Mama akitoka na gari agongeshe. Si ati huyu Maria. Mimi niliambia mama, ukitaka gari chukua, nitakuwekea mafuta nikufanyia service kwenda mahali unataka. Lakini mafuta ikishia njiani uilele mwe. Jambo la kwamba mtu akamwena ila tena kwa ukasi ndata. Alienda naye siku moja akarudi ya pili akaniambia hapana, nimetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo ambao nataka tuongelee ni upendo wa mke. Sema amen. Ni upendo ambao hauwezi fananisha na kitu. Unaweza kuwa na mtoto, lakini mtoto huyu unampenda mtoto, lakini upendo wa mtoto na mama huko. Bwana Yesu asifiwe. Usiende mama, tulia. Wakorintho wa kwanza. Soma, ungekuwa ushasoma. Soma. Usiende mami, ungechukua hata mic ukhola amen. Bantu wa ulio. Akhola shina? Jumapili nilifunza nini? Nilifunza nini? Ndekita shina. Nilifunza nini? Yaani mmesahau. Nilifunza nini? Yaani mwibirire. Soma. 11. Ngoja. Ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nataka niwaonyeshe nini kinafanya nyumba zenyu zinafanya nini? Zinavunjika. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Nichukue mfano wa Rebeka na nani? Mtoto wake anaitwa nani? Yakobo. Baraka zilikuwa zimuende nani? Esau. Sema amen. Lakini baraka zinabadilisha zinaenda kwa nani? Kwa Yakobo. Kwa sababu gani? Upendo wa nani? Mama anampenda mtoto wake anaitwa nani? Yakobo. Naye Yakobo, Esau hampendi nani? Yakobo. Sasa Yakobo anataka baraka. Wewe ni Yakobo, unataka nini? Sasa inampasa Yakobo ampende mama ili mama amtafutie baraka kwa nani? Hulimuno kweli? Sema imani. Baraka hizo zilipatikana namna gani Mrs.? Akampikia chakula. Ai, mwenyewe mlimuno kweli? Tatizo yenye mko nayo ni moja. Ndoa zenu zinafunjika kwa sababu hampikii wazee wenu chakula kitamu. Mtakala basakula chakula kitamu tamu. Nyinyi Pigia wazee, umeweka chakula kwa fridge, mzee wakati anapokuja anapata chakula. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Yesu amenywe. Anapata chakula kiko na baridi. Chakula kiko na nini? Baridi. Sema amen. Sasa unamwambia kwamba nyanya, bucheni. Nani anajua bucheni? Umbe bucheni mimi nikule. Eh? Eh? Mnaitaje kwa Kiswahili? Kiporo. Yaani ulete chakula ambacho kiko na baridi. Kwa sababu nimekuja late, wewe umelala. Sasa chakula iko hapa, enda ujichukulie nini? Nikikuza ugali hivi. Hata ile sauti ya kuonyesha peke yake ilikuwa kwa moto. Hakuna. Nikikuza namna hivi kwa mboga. Afadhali tumbo yangu iko na joto. Bwana Yesu asifiwe. Akampikia mume wake chakula kitamu ili ile mbaraka imwendee mtoto ambaye anayependa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekuwa hapa na mama ambaye angepika chakula kitamu cha kumpendeza mume wake, ndoa ile ingestahimili. Tuko pamoja? Sikia. Ula mama. Ndenya kuchenda niwe. Yes. Aha. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Acha tuanzie hapo. Yes.
Lakini nataka mjue ya kuwa
Paulo awaelezea ya kwamba Paulo akiwa gerezani alitambua kwamba hatarejea akiwa hai tena, lakini yunaye message ambayo anahitaji awape wale watu ambao wamesalia kuwa hai. Sema amen. Watu wenye wako, sema amen. Maana mtu mwenye ako hai anaweza sema amen, lakini mundu yakhutsa khale ashiri ngane aranga kurengeta. Halo, akawaambia nini?
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni
Kichwa, ngoja, kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Sande mzungu, kumbe usomawe nao. Kichwa cha kila mwanaume ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Sikia mafunzo.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
Na akaongeza akawaambia, na kichwa cha kila mwanamke ni wewe, sio mama, mwanaume.
Mwanamume.
Your husband ndio kichwa chako. Kwa hivyo kama huna kichwa utakuwa hai. Ngojea kwanza, twende kazi.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Shuhuda ule. Na kichwa cha Kristo ni nani? Aha. Halo? Nataka mtambue kichwa cha kila mwanamke ni nini? Wewe amuka. Kichwa cha mwanaume ni nini? Kristo. Eh? Ai, hapo inaingia kweli? Ama kuna swali? Eh? Kichwa cha kila mwanaume na kichwa cha kila mwanamke.
Ni mwanamume.
Haya, hebu ngoja kwanza. Twende.
Kila mwanaume asalipo au
Akawaambia, na kila mwanaume asalipo au anapohutubu Mrs. Pastor, naye amefunika kichwa chake, anaaibisha kichwa.
naye amefunikwa anaaibisha kichwa chake.
Muko hapa kweli? Ha? Unabasakhulu muno kusala ni butinyu. Nienya kusala kwanza lazima aende ina aende. Kwa sababu anajua kwamba yenye anaweza tamka ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wenya kuona kwamba maimu koloba mbele wa ndombi. Alafu akona shina. Ana nyama. Maana unaambia kwamba kichwa cha kila mwanaume ni nani? Kristo. Kwa hivyo wakati unapoomba au unapohutubu na yuwafunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake. Wanaume mko hapa? Sema amen. Sauti ya ndunga, sema amen. Yaani kichwa chenyu ni nani? So kwa hivyo Unaposwali ama unapohutubu lakini umefunika kichwa, unafanya kazi? Unaibisha kichwa? Aha. Ngoja, nitakwambia maneno. Hebu tuende mama.
Bali kila mwanamke asalipo,
Bali kila mwanamke. Sasa tumerudi kwa mama, the left hand. My left hand. Sema amen. Bali kila mwanamke wakati anapo, hebu tuelezee.
bali kila mwanamke asalipo
Kila mwanamke asalipo au anapo halo au anapo wakati unaposwali au wakati unapo hutubu
au anapohutubu bila kufunika kichwa chake,
bila kufunika kichwa chako, yuaibisha kichwa.
waaibisha kichwa chake.
Banga bani mirumi khayru. Wewe mbona hujafunika kichwa chako? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mwanaume anaposwali au anapohutubu na kichwa chake amekifunika, unakiaibisha. Na umeambiwa kichwa cha mwanaume ni nani? Yaani Emily Emily. Na mwanamke unaposwali na unapohutubu na kichwa chako kiwazi, unafanya nini? Ha? Mbulia bule. Kichwa chako kiwazi, yuaibisha kichwa chako. Ngoja. Wanaume beba mikono juu. Ama simameni, simameni. Nataka tuonyeshane mfano. Shikari no. Eh? Nataka tuonyeshe nini? Halo? Na hebu tuangalie kwa wale wanaume wenye wako pale nyuma. Wale wenye wako nyuma, sema amen. Vichwa zao wameshuka, si ndio? Wangapi wameshuka? Eh? Halo, wangapi wameshuka hapa wanaume? Eh? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana vichwa vyao visafi. Sema amen. Kaeni chini wanaume. Nataka hapa tupate jambo. Wewe ukienda kwa unaenda saluni? Unaendaga wapi? Kazi ya kinyozi ni kufanya nini? Sio kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama mko hapo? Hebu nione wamama wawili tu kwa sababu najua 99% it is ladies. Ladies sema oye. Hebu simama mmoja ama wawili au watatu. Simame. Wamama. Wamama simama, simama mama. Simama mami. Simama mami, simama. Simama. Sinyewe nawe simama. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia mzuri. Vichwa zao ziko namna gani? Sema amen. Ina maana ya kwamba a lot of men wakienda kinyozi they take short kufanya nini? And a lot of women mkienda inaitwa namna gani? Salon, mnafanya nini? Now, rudia pale, kila mwanamke sikia, msimame tu hivyo.
Bali kila mwanamke asalipo
Kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chako, kuna siri mahali ambapo inaharibika.
au anapo bila kufunika kichwa chake
Wapi? Saluni. Ukitaka kujua siri ya Belinda, tafuta mahali penye anaendanga saluni. Nasikia mzuri? Na ni siri gani inaenda kuambiliwa ama kusemwa? Ni siri gani inaenda kusemwa? Eh? Tumesema kichwa cha kila mwanamke ni nini, mama kijiji? Mwanaume. Na sasa kama ameenda kwa kichwa chake kutengenezwa, anatoa siri gani? Ya mwanaume. Unatoa siri ya mume wako yote. Unacheka. Sema amen, usicheke. Unatoa siri ya mume wako yo. Khulwa yikhala. Khulwa injila mundu saa saba. Khulwa yitanyola uchoti. Khuluma ufala kunyasa. Eh? Khuluma mbora kwamba nimeangalia huko, wewe angalia huko. Vile mmenunua vitanda vya 6 by 6. Vile hiyo nyumba inakaa. Kulima Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana siri zenu, boma zenu mnazivunjia wapi? Saluni. Mnavunjia wapi?
Salon.
Saluni. Kale kamzee nikakonda kanyerere kali. Hebu sema vile wewe unasema, unasemanga namna gani? Eh? Lakini umesahau kitu kimoja, yule ambaye unayeambia kumbe anatafuta kama yule mwenye unakataa, yule ambaye unayemsema uranga. Eh? Manyiko kanaingianga saa 6 kiza hachoti haunyanga ina kaambianga tu chukua tu maji ufanye nini? Nokiza hako ndi kuti mulingeti kabisa ndilingimu kabisa hali hanyahundile tawe kaindi nikuza.
Amen.
Naambia tu kaindi nikuza. Na unaambia yule mtu mwenye anatafuta, halafu baadaye nakuja na kuambia kwamba unajua mke wako huwa anaangalia wa ukuta handiafala kunyasa kwa buluu handiirinda mlingecho kabla uingie saa 6 ko amekungoja njiani. Sema amen. Mnajua anaingia saa 6 ya usiku. Sasa unajua nini? What's your name? Rose. Rose ameambia nani? Sharon. Sharon amemwambia Rose amesema unajua Aseka anaingiaga saa 6. Na ninyita kwa betacho. Na ninyita yiza munzu mimi hata mimi simwangalii. Namwambiaga tu maji iko hapo, jichukulie jichukulie, ugali iko hapo, mchuma ushindi. Sasa unajua na Sharon yakona nini?
Amira amare.
Unajua hajamira shina.
Amare.
Alafu alile Aseka akola Coca-Cola. Sasa anaenda pale Coca-Cola anajitembeza namna hii ameng'ara mzuri. Lakini nani Rose kwa nyumba kwa alikudera. Sasa ameng'ara mzuri, amejiita jina shape. Sasa pale Coca-Cola amemulinda. Oh, Aseka unatoka, oh, pole pole pole. Oh, Sharon yenyewe unatoka kazi. Kazi. Oh, pole. Alafu anatembea pole pole. Pole pole. Ambia, pole. Yenyewe unaonekana umechoka. Fanya namna hivi. Mimi najua saa hizi bibi yako amela. Na najua hata ukifika kwa nyumba hata kutengeneza chakula. Niko hapa na pesa kidogo amba kusinza kukura shinga.
Kulia.
Na sasa mwana wa kula shiku yako. Aba chakula ikumbe Sharon ani nzie ya bundu achiro achirombe. Kumbe chakula ameweka kwa ile kitu inaitwa pot pot. Mnaita namna gani? Ah, hiyo sasa. Ameweka ndani. Amechukua tena ameweka kahawa mzuri, kahawa chungu. Ameweka kwa tena kwa ile ingine inaitwa thermos. Alafu wakati anaingia kwa maji kayakana nako kaire. Sasa mwambie kwamba fanya namna hivi. Isi isinge. Yahamala kuisinga tayari kwanza kahawa imemungo. Ngoja. Akishamaliza noko bushuma buhile khanyama khakalangiza bulayi bwene, lakini wabe natsa munzu abe naona oh Nyasaye wanzitsa watsena khachira ila ali mmatandiko amejivalisha kinyaza yake ya buluu, amejilalisha kwa kitanda, amejifunika, lakini kule njiani yule wa saluni kule amemteka nyara, amepeleka kando, hajira humulomba.
Amen.
By the time afika kwa nyumba ako sawa sawa. Nyumba yako umeivunja, nyumba yako umefanya nini?
Amen.
Umeivunja na mikono yako, na mikono yako
Mwenyewe.
Mimi najua hapo wengi mtakasirika, na mimi namwambia ukweli.
Kweli.
Hata akiwa mlevi huwa namwambia haniyeti naholeshina nabona uholeshina myangu.
Ni wako. Muyanze. Omuyanze.
Amekuja na socks zikinuka, usimwambie weka nje, umwambie namna gani?
Uoshe.
Hadi nani wewe utafanya nini?
Utachukua socks uoshe we mwenyewe bibi.
Tena umtoe nini?
Umtoe kwa mguu socks.
Wapi makofi mazuri ndani ya kanisa la Bwana?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ha? Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Na ukienda saluni ufanye nini?
Tulie huko. Uache umbea salon.
Kuna wamama hapa kweli? Ha? Maclean amekataa.
Amesema nifungie hapo. Ha? Tuko na wamama hapa kweli?
Tuko.
Ha?
Tuko.
Mtunze nini?
Wazee.
Na mzee anatunzwa na nini?
Upendo kwa nyumba.
Tumbo kushiba.
Hebu fanya hivi kidogo. Ukiona hakuna kitu ujue kwamba hujui kutunza mzee. Kana ubakulie silaba khona ndina. Alo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kama ni mlevi, haijalishi kama ni mvuta bangi, haijalishi kama anavuta sigara, haijalishi kama anafanya mjengo, ni wewe na ni wewe. Mpende jinsi vile alivyo.
Alivyo.
Na kama hujui kumpenda, Biblia inasema kwamba imempasa kukatwa nini?
Anyolewe.
Si usome, sio mimi ninzeleta.
Nyolewe.
Kwa sababu nimepatia mama assembly, kama ni wewe umelemea kusoma, karani usome. Soma kwa sauti.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake,
Ura chake bila kufunika siri ya mume wake.
kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Unasikia? Haniyiti na choti mbere tsimbaba simbore yenyewe mzakula kushina achoti mulombele shikulia hasi kwanza ungoje afanye nini? Alale ndio wewe ufanye nini? Hadi ulombe shina. Kumbe kani mwamanya na mkhona ndio amfanyi hivyo.
Na uzime stima.
Ha? Shikalili ono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu izomenywe.
Amen.
Aha.
Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe
Na mwanamke kama amelemewa kufunika kichwa chake, asaidiwe kufunika kichwa chake.
chake.
Ndio maana tuko na wamama kama mama Sinjira.
Hawa
Mimi napenda huyu wangu achokange haraka. Tuko na wamama kama tunamwambia kwamba enda kwa Sharon, enda uone nini kiko huko.
kijiji
Anamsaidia kufunika nini?
kichwa
Akikushauri na wewe ufanye nini?
kubali.
Na kama ikikulazimu ya kwamba ukingi murwi, Biblia imesema nini? Anyolewe. Rudia, Biblia inasema nini?
Sita. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe.
Na afunikwe na lazima. Ndio sababu unaona ya kwamba kuna single ladies, kuna single men. Kwa sababu gani? Kila mtu ako na kichwa chake, ni kichwa cha nyumba. Mnasema ya kwamba what a man can do, nani amekwambia? Wewe nakubolele Gen Z, nani amekwambia? Wazungu wamula kumusungu wa tena Marimo
Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa
Sinjira. Mwanaume haimpasi kufunikwa nini? Kichwa.
sababu yeye
Wewe usilazimishe mzee wako kufanya kitu chenye hataki. Unasikia? Mzee hata kama akiwa mdogo kama huyu, ni choice yake. Akikwambia sitaki ni nini?
Sitaki.
Handi uhulile. Halo, ufanye nini?
Sikie.
Manake kichwa cha nyumba kila wakati itakuwa ni nani? Mzee.
Mzee.
Na kichwa cha mama ni nani?
Mme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So utaenda kulazimisha mume wako kwa chenye anafaa kufanya. Mwalimu, Kristo. Hiyo ingine tutaisoma baadaye.
Kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu.
Sunday hapo, hiyo tutasoma baadaye. Najua hiyo ni kali sana. Na nitaendelea siku ile ingine. Mwalimu, Kristo. Hata kanisani kuna kichwa cha nini? Cha kanisa. Ni nani? Pastor. Wao bole uone kwamba hata wewe unaweza. Kwa sababu uko na taji pia pastor ako na taji. Sasa wewe pia tena unaweza. Eh? Hadi pastor kangu ni kadogo kale kama nyakuiwa hata tawe. Nimezungumza pale, Mungu atataka ndani mwako kile kizuri na kuachilia ukiwa utupu. Hata kanisa iko na kichwa cha nini? Cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha kanisa ni Kristo. Unasikia mzuri? Kichwa cha kanisa ni na Kristo akachagua mjumbe wake ambaye kwa lugha nyingine tunaita the mouthpiece of God. Sema amen. Ambaye ni nani?
Mchungaji. Kila chochote chenye mchungaji atasema kimetoka kwa nani? Usiseme kwamba hata mimi naweza. Ndio wamanya khwirwatsa lakini yoli mwirwatsi tawe. Sema imani. Mwalimu, Kristo. Mlinde nyumba zenu. Ibada leo ilikuwa ni ya wamama. Ungenipatia nafasi mzuri ningegusia mahali penye nataka. Mlinde nyumba. Sada mama. Si hata wewe umelinda seka. Umelinda ule alimbora akure kanzu. Yes. Aseka ukure ikanzu. Simuona anaweza funza mzuri. Upigie makofi mazuri sana. Mtunze nyumba, mwache umbea. Umbea ndio inasababisha boma zetu zenyu zinafanya nini? Sio zangu, zenyu. Zinafanya nini? Zinafanya nini? Ndio inafanya nyumba zenyu zinafanya nini? Mtunze siri za boma. Hata kanisa inahitaji siri. Kanisa linahitaji nini? Siri. Hata usipotunza siri ya kanisa, hadi pia wewe utafanya nini? Mwalimu, Yesu. Haya. Mtunze boma zenu. Na mimi nataka leo nimwombee ishara kitu kimoja. Nimwombee kitu. Nimwombee kitu leo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye ndoa zao zimevunjika. Mzee ameenda kukimbia kwa yule mwenye uliambia siri kwa saluni. Nimsaidie kidogo. Wanaita aje? Silas. Side chick. Yes, kumbe mnajua. Ameenda kwa, nataka niwachanganishe kitu. Niwasaidie ama nisiwasaidie?
Hiyo maiki iko wapi?
Niwasaidie?
Hiyo maiki yenye
Niwasaidie? Tuchanganishe kabisa.
hebu muulize.
Ama hata wewe umeweka wenyewe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunataka ndoa zidumu. Ndoa zifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Mariam, Yesu. Chisoni, Yesu. Kwanzia leo pikia mzee chakula kitamu.
Hiyo maiki iko wapi? Maiki.
Muhammad cheni tawe. Mariam, Yesu. Ndoa zenye hazina amani leo zitakuwa na nini?
Amani.
Mariam, Yesu. Unajua nilikuwa nataka nikutume pale kitu nje ukuje nayo kwa hii mkono na kwa hii mkono. Alafu kuna kitu ningekuambia ufanye. Alafu uniambie Jumapili kulitendeka namna gani. Mariam, Yesu. Nataka ndoa zifanye nini? Mpende waume zenu. Mpende wake zenu. Hata ninyi waume, umeacha mama anavaa ile nguo mnaita namna gani? Dera. Dera ni 250 ama waliongeza bei 300. Unaona najua bei. Hasa mama ameshona kabisa dera mzuri, hasa ameiweka laini namna hii. Sasa ako na nguo smart kabisa. Smart inapendeza. Na bantu shoni vitenga kulisha mizi zile zile zitukhana zikadhaa. Na wewe unasema kwamba yes wangu hizi ni kudera, na mwingine ako na kitenge kizuri. Wewe ulanga na kuanza kweli. Mpaka ulinde shina. Ukiona ya kwamba unapenda mtu avae kama Mrs. na mwana hivi, kama what's her name, Mzungu, kama yule mwingine. Pia tena lazima ufanye nini? Karamika. Fanya nini? Karamika. Ukipenda anavaa mini skirt, lakini mukanisa tafarika. Lakini noyanza mini skirt, si mukure shina. Noyanza ilongo. Khulio mwana khona shina. Sio kwamba umvalishe dera daya hata kudera, kumbe ni pesa unamnyima mke wako. Alafu ukienda huko nyuma kwa njiani mwenye amekasa longi kabisa, ura uti monitor uenda dina. By the time ampoteze mate imeteremka mpaka huko imeisha. Aremon, Yesu. Na wewe munzu ni kudera amevaa kudera, badala upatie gharama ya pesa aende ashone nguo ya kupendeza. Umeshonea kudera. Aremon, Yesu. Shisoni, Yesu. Mbona hela mlio? Yesu. Ambia Mungu jambo moja. Ambia Mungu jambo moja. Ambia Mungu jambo moja. Ambia Mungu nifunze kulea mume wangu. Ambia Mungu nifunze kulea mke wangu. Ambia Mungu nifunze kulea jamii yangu. Ambia Mungu nifunze, nifunze, nifunze. Ambia Jehova nifunze. Ambia Yesu nifunze.
Ambia Bwana nifunze. Ambia Bwana nifunze. Ambia Bwana nifunze. Bwana, ambia Bwana nifinyange. Ambia Yesu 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 nifinyange kwa jina la Yesu. Ambia Bwana nifunze jinsi ya kutunza ndoa yangu. Ambia Yesu nifunze jinsi ya kupikia mume wangu. Ambia Yesu ondoa umbea katika mdomo wangu. Ambia Yesu ondoa umbea katika nyumba yangu. Ondoa umbea kwa mdomo wangu. Nifunze kumlea mume wangu. Ambia Yesu nifunze kumlea mume wangu katika jina la Yesu. Ambia Jehova nifunze. Tell God. Tell God, tell God, tell God. Ambia Jehova nifunze. Ambia Yesu nifunze. Ambia Yesu nifunze. Ambia Yesu nifunze. Ambia Yesu nifunze. Ambia Jehova nifunze. Ambia Yesu nifunze. Ambia Yesu nifunze. Nifunze Bwana. Nifunze Bwana. Nifunze Bwana. Nifunze Bwana. Nifunze Bwana. Nifunze.